Kutoka viwanja vya Msimbazi, Dar es Salaam, ambapo ndo huko ipo Simba Sports, ambao kwa hivi sasa wanatamba na uzi wao mpya, jezi mpya kabisa ambazo wamezizindua kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano 2025 2026, ambao si muda unakwenda kuanza. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inakaribia kuanza, michuano ya CAF Champions League pamoja na Confederation Cup na yenyewe inakwenda kuanza. Basi Simba wakaona bana, sisi tuzindue zetu jezi ili mambo yapate kwenda. Sasa kuelekea Simba Day, Ahmed Ally, huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba, amekuja kutoa neno kwenda kwa wana Simba. Sasa kabla sija kujuza zaidi, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, na kwako litasomeka subscribe na mambo yatakwenda vizuri zaidi, kwa sababu hiyo itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ndio ambaye inakuwa na nguruma kwa hivi sasa nyuma ya kipaza. Bana, Ahmed Ally amewataka mashabiki wa Simba kuhakikisha kwamba wananunua jezi kwa kasi ili pindi tu basi watakapokwenda kwenye kilele cha Simba Day basi wote wawe wamependeza. Ni aidha mtu unachagua kununua uzi wa Simba mweupe, ama unachagua nyekundu, ama unachagua third kit, kwa maana ile jezi ambayo watakuwa wanaitumia katika mazoezi yao. Kwa hiyo Ahmed Ally amewasisitiza wana Simba kuhakikisha kwamba wananunua jezi kama sehemu pia ya kumpromote Jayrutty ambaye ndo huyu amechukua tenda ya kusambaza na kuzalisha jezi mpya za Simba. Kumbuka kwamba Simba Sports kwenye kilele cha Simba Day wameshaweka wazi kwamba timu anayokwenda kucheza nayo inatoka tu hapo kwa majirani Kenya. Na wameamua kuchukua timu kutoka Kenya kwa sababu baadhi ya timu sasa hivi imekuwa ni ngumu kuzipata kwa sababu ligi zao zishaanza. Ukienda Misri washaanza ligi, Afrika Kusini washaanza ligi, timu maeneo yote makubwa ambapo unaweza kupata timu kubwa washaanza ligi. Tanzania tu ndio ligi imechelewa kweli kweli, inakwenda kuanza mwezi wa 9. Unaona, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba Day lazima ifane, na kwa hivi sasa wanaendelea na hamasa kuelekea kilele cha Simba Day ambacho kinakwenda kufanyika Septemba 10. Ni dimba la Benjamin Mkapa bila shaka, na japokuwa wao kama Simba hawajataja, lakini miaka yote ambayo Simba amefanya tamasha lao amefanyia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naamini huenda hata mwaka wakakwenda kufanyia hapo. Sasa Ahmed Ally anahitaji wana Simba, jamani, mnunue jezi vya kutosha kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa bin sawia. Uzi mpya lakini umeuona, unaozungumziaje ndugu yangu? Yaliyomo yamo, mambo yanakwenda ni shwari. Niambie bwana kwenye eneo la kutolea comment hapo, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Asante, twende mguu sawa.